Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vime make headline zaidi leo ni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU kuhusiana na timu ya Yanga, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na pia vile vile tunaelewa kabisa kwamba MVP wa klabu hiyo au kwa Tanzania kwa ujumla hususan kwa msimu uliopita ni AZIZI KI. AZIZI KI bwana ndio most valuable player. Yeah, so AZIZI KI bwana ndio mchezaji wa thamani zaidi, na hilo pia limejidhihirisha kutokana na mkataba ambao ameusaini tena Yanga. Inasemekana kwamba amelipwa zaidi ya milioni 600 za Kitanzania kusaini tena mkataba mwingine Yanga, lakini pia vile vile analipwa zaidi ya milioni 53 kwa kila mwezi ambao atakuwa anafanya kazi ya kucheza mpira katika klabu hiyo. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, ana ubora wa hali ya juu, aliongoza kwa magoli kwa msimu uliopita, lakini pia vile vile ndio mchezaji bora kwa in general yani. Sasa hata kurudi kwake AZIZI KI hapa Tanzania kuendelea kukipiga na klabu hiyo ya Yanga haikuwa jambo jepesi jepesi yani. Kuna mambo mengi sana yametokea, na moja kati ya vitu hivyo ni Hamisa Mobetto alihusika. Sasa kwa mujibu wa MWIJAKU alipofanya interview siku ya Simba Day jana, aligusia kuhusiana na swala hilo la Hamisa Mobetto na AZIZI KI, na akaweka wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni magumu, hivyo basi yeye na Hamisa Mobetto ni mtu na dada yake. Yani MWIJAKU Hamisa Mobetto ni dada yake, amezungumza hivyo. Lakini pia kuishia hapo, akaendelea kusema kwamba yupo kwenye mission pale, yani kwamba ameamua amtume Hamisa kwa AZIZI KI. Yani inavyosemekana ni kwamba Hamisa na AZIZI KI wako katika mahusiano, na hiki ni kitu ambacho sio kigeni. Tumeona sana wadada wengi tu wa Kitanzania wanakuwa katika mahusiano na wachezaji wa mpira hapa Bongo, and then wale wachezaji performance zao zinaanza kushuka. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa MWIJAKU amesema kwamba hiyo ndo mission, ni kwamba yupo kwa ajili Hamisa yuko pale kwa AZIZI KI kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kiwango kinaporomoka kwa namna moja au nyingine. Na hilo ni kwamba MWIJAKU amewathibitishia kabisa mashabiki wa Simba na waandishi wa habari kwamba msimu ujao AZIZI KI hatoweza tena kuwa mfungaji bora katika msimu huo unaokuja. Umeona AZIZI KI akiwa mfungaji bora, MWIJAKU ameweka ahadi kwamba ameruhusu watu waje wamkate, yani wamchinje. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza, kwa sababu ni kwamba ana uhakika kabisa kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. AZIZI KI yuko katika mahusiano na Hamisa, na Hamisa yeye MWIJAKU amemtuma kwa vile Hamisa ni mtu wake wa karibu, ni dada yake. Kwa hiyo moja kwa moja amemtuma Hamisa aende kwa AZIZI KI ili akashushe performance, yani asiwe ana perform kama vile ambavyo alivyokuwa amefanya msimu uliopita.
Nimemtuma kazi maalum, hawajijui. Kazi maalum.
Umeona bwana. Kwa hiyo ni kwamba MWIJAKU ameweka wazi kwamba Hamisa yeye amemtuma kazi maalum, ila watu hawajajua. Na kazi ambayo amemtuma ni kwamba amemtuma yeye anachokijua yeye, lakini ana uhakika kabisa kwamba msimu unaokuja ni kwamba AZIZI KI hatakuwa mfungaji bora.
Kila mfungaji bora hapa yule bwana mnichinje.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na akaulizwa kabisa wazi kwamba kwa hiyo kilichofanyika bwana ni kwamba kama vile unaihujumu klabu ya Yanga au umeamua kufanya hujuma hizo. Na moja kwa moja bwana MWIJAKU hajakwepesha akasema ndio. Yani amefanya hivyo kama hujuma ili mradi tu AZIZI KI asiwe mfungaji bora katika msimu unaokuja. Sasa hili swala bwana limemfikia Hamisa mwenyewe, na Hamisa hajapendezwa na kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza. Hamisa Mobetto ambaye MWIJAKU mwenyewe anadai kwamba ni rafiki yake, ni dada yake, na MWIJAKU ameclaim kwamba yeye MWIJAKU ndo amemtuma Hamisa Mobetto kwenda kwa AZIZI KI akamchanganyie mambo ili mradi tu kwamba performance ya AZIZI KI ishuke, asiwe mfungaji bora tena kwa msimu unaokuja. Sasa kwa mujibu wa Hamisa hajapendezwa kabisa na hili swala, na ameamua kwenda kucomment katika moja kati ya interview ambazo MWIJAKU amezifanya. Hamisa ameenda kumtagi pale MWIJAKU, kumjibu kabisa, ameandika kwamba MWIJAKU unapenda kuropoka sana wewe, alafu akafyonza pale kwamba msiu, na kuanzia leo undugu uishe. Umeona? Kwa hiyo Hamisa bwana hajapendezwa na kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza, ndio maana akaenda kucomment kabisa pale kusema kwamba MWIJAKU anapenda sana kuropoka na kuanzia leo undugu uishe. Kwa hiyo Hamisa amevunja undugu na MWIJAKU kwa sababu tu MWIJAKU ameenda kuropoka kwamba amemtuma Hamisa kwa AZIZI KI. Kwa hiyo in short ni kwamba Hamisa anaogopa bwana kuchukiwa na mashabiki wa Yanga endapo tu kama ikatokea kwamba AZIZI KI akawa haperform vizuri kama ilivyokuwepo hapo awali.
Umeona, kutokana tu na maneno ambayo ameyazungumza MWIJAKU, watu wanaweza wakahisi kwamba kweli kwamba Hamisa yuko pale kwa malengo hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi kwamba Hamisa mwenyewe hajavutiwa nacho. Kwa mfano, kuna page hapo amekuja ameandika kwamba ala, MWIJAKU kakataliwa live huku na Hamisa Mobetto, hataki tena undugu, MWIJAKU mropokaji mno. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kutokana na kuropoka kwake Hamisa amekasirika na watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, ikiwemo pia MWIJAKU mwenyewe pia amekuja hapa amecomment akasema kwamba sema hala alafu malizia umepoa umepoa, this is Simba. MWIJAKU ameandika hivyo, amekuja kucomment hivyo baada ya kuonekana kwamba Hamisa amekataa undugu na MWIJAKU kutokana na kwamba MWIJAKU anaropoka mno. Lakini kuna wadau wengine hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana, imagine kuna mtu anamvulia chupi MWIJAKU. Kuna sababu bwana, huwezi kumkataa MWIJAKU. Ataanza kumdhalilisha. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Hamisa Mobetto pamoja na hivyo vyote ambavyo amevizungumza, lakini hawezi kabisa kumkataa MWIJAKU kwa sababu MWIJAKU ukimkataa anaweza akakudhalilisha. Kwa mtu anasema bwana, huyu kaka uchawa wake unaweza ukahatarisha maisha ya huyu dada. Basi tu kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba MWIJAKU ni mtu wa maana kabisa. Kwa sababu bwana, baadhi ya wanaume jikomboeni, mengi mnayo mengi. Okay, wamekuja kutangaza biashara. Kwa sababu bwana, timu MWIJAKU gonga like hapa, jamaa anatuchekesha sana. Kwa sababu kiukweli hakuna alichokiropoka, amesema ukweli mtupu. Kwa mtu hapa anaitwa Sai Martian anasema kwamba shida ya MWIJAKU ni kuropoka, lakini huaga anasema ukweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila ni kweli anachokifanya au alichokizungumza MWIJAKU, ninakubaliana naye, kibarua na kumgombanisha yule mtoto wa kike akale wapi? Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba siri imevuja, MWIJAKU ameshamwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba huyu jamaa kweli kabisa anaropokaje kwenye issue serious. Heshima lazima iwepo, sio kuropoka tu kama hivi. Kwa mtu mwingine anakuja hapa ameandika kwamba ila ni ukweli kabisa, kwa hili amezidi. Kwa hiyo hapo nia yako ni kwamba wananchi wamchukie dada wa watu. Kuna mtu ameuliza hivyo. Akiwa anamaanisha kwamba MWIJAKU alichokisema hapo ina maana kwamba lengo lake anataka mashabiki wa Yanga wamchukie Hamisa au vipi? Kwa sababu inaonekana kabisa wazi kwamba kwa hiki kitu ambacho amekisema, kwa wale mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga wanaweza wakaanza kumchukia Hamisa wakihisi kwamba Hamisa ana lengo la kuwaharibia mchezaji wao ambaye wamemlipia pesa nyingi kwa ajili wanategemea wapate performance, wapate result kutoka kwake. Kwa hiyo kama AZIZI KI akianza kufanya vitu fyongo uwanjani, moja kwa moja inaweza ikampelekea matatizo kidogo, watu wakaanza kumwandama Hamisa Mobetto huko mitandaoni. Na ndio maana Hamisa amechukizwa na kitu ambacho amekisema MWIJAKU. So yeah, ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na haya yaliyotokea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.